Ndio, tumerejea mtazamaji, tuli katika kidogo kwa sababu ya mitambo. Unajua mitambo nayo iliumbwa na binadamu, kwa hiyo sio kitu ambacho kinajua nini kinakifanya, kimeumbwa tu hivyo kiweze kufanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo tumerejea tena, karibu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Baragumu Live. Mimi naitwa Emily Lazarus, lakini pia niko na Dorcas Remos, kwa tunazipitia zile story ambazo zimegusa kwa juma hili. Ndio.
Tulikuwa kule mkoani Lindi tukagusia kuhusiana na mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia ACT Wazalendo Isihaka Rashid Mchinjita amezindua rasmi kampeni zake na kueleza vipaumbele vyake kuwa ni elimu, afya, kilimo na uvuvi na ufugaji. Tuisikilize taarifa hii kama ilivyoandaliwa na mwanahabari wetu Ahmad Nandonde.
Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mpilipili manispaa ya Lindi, Mchinjita amesema kuwa nia yake sasa ni kuhakikisha anashinda na kuingia bungeni ili akatimize adhima yake ya kuwatumikia wananchi wa Lindi mjini.
Nikiteuliwa na kuchaguliwa na wananchi kuwa mbunge wa jimbo la Lindi, swala la elimu nitalipa kipaumbele na nitayaangalia maeneo sita. Eneo la kwanza ni miundombinu bora, mazingira bora ya utoaji wa elimu. Eneo la pili ni huduma bora za afya, kuifanya bandari ya Lindi kuwa lango la biashara kati ya Tanzania na visiwa vya Komoro na Madagascar, kilimo na uvuvi wa kisasa wenye tija.
Ameongeza kuwa katika kipindi chote cha kampeni zake atahakikisha anafanya kampeni za kistaarabu kwa njia ya majadiliano na kueleza kuwa hata ikitokea ameshindwa yuko tayari kutoa mkono wa pongezi kwa mgombea atakayeaminiwa na wananchi kulitumikia jimbo hilo.
Wakishinda tutawapongeza, na kwa kweli wakishinda mwaka huu, kaka yangu Utali, mimi nitakuwa wa kwanza kuja kushiriki mashindano ya kwamba umeshinda.
Naye mgeni mwaliko ambaye pia ni mgombea ubunge jimbo la Temeke kupitia ACT Wazalendo Sheikh Ponda Issa Ponda amewahimiza wananchi wa Lindi mjini kuwapigia kura wagombea wanaotokana na chama hicho.
Ninachohitaji kwenu nyinyi wakazi wa jimbo hili la Lindi, nahitaji muniletee Ishaka Rashidi Mchinjita ili niende naye bungeni. Nitakapokuwa bungeni na Mchinjita, nguvu yetu itakuwa kubwa kabisa. Mtamleta Mchinjita bungeni mwaka huu Oktoba 29, mtakwenda kupiga kura.
Matarajio yangu ni kuchukua jimbo la Lindi kwa maendeleo yetu wana Lindi. Sera zake nimezipenda kama elimu, huduma ya afya. Akiingia madarakani basi hayo yote atakwisha.
Nikiripoti kutoka hapa katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Watu wananadi sera
Na vyama vyote vinasisitiza mafiga matatu, yaani diwani, mbunge na rais.
Na kwa ACT na wenyewe wana mtu huyo mwenye ushawishi pia hapo amekwenda kuongeza nguvu, Sheikh Ponda ambaye naye ni mgombea Temeke huku. Kwa hiyo kazi ipo. Kazi ipo. Sawa, kila la heri kwao.
Amina.
Lakini ninachofurahishwa ni kwamba wanasisitiza wananchi wajitokeze kupiga kura Oktoba 29.
Muhimu sana.
Naam.
Basi vuguvugu la uchaguzi likiwa linaendelea, viongozi wa dini nao hawajakaa mbali, na wao wanatoa ya kwao ya moyoni katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na utulivu na amani. Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA umewataka maimamu wote nchini kuwa mabalozi wa amani kwa kuhakikisha wanahubiri amani kwa waumini wanaowaongoza hasa katika kipindi ambacho nchi inaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025. Tuisikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Wanakuombeni sana kwa heshima na taadhima, nyie kama mabalozi wa amani mkaeneze amani. Uchaguzi huu ni mzito, tayari kuna maneno maneno yanaendelea.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa umoja huo taifa Sheikh Arif Suria wakati akikabidhi misahafu zaidi ya 100,000 kwa maimamu hao pamoja na walimu wa madrasa ambayo pia watakwenda kuisambaza katika misikiti na madrasa mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia.
Sasa nyinyi mabalozi wetu, kama mtaenda kuzungumza amani, basi amani itaenea. Lakini nyinyi mkitumia mimbari zenu vibaya, basi ubaya utaenea. Tunakuombeni sana kwa heshima na taadhima, kama vile tulivyokuwa tumefanya ile kongamano na mashallah Mheshimiwa Rais alifika pale geni rasmi, tulikuwa tumezungumza amani, amani, amani.
Na Mheshimiwa Rais mara kwa mara katika hotuba yake alikuwa anasema anataka amani, amani, amani. Alikuwa anashika hivi katika moyo, amani ya moyo ipatikane, amani ya roho ipatikane.
Katibu wa UMATA Taifa Sheikh Khamis Amiri Mbwana ameshukuru taasisi ya Khairati kutoka nchini Uturuki kwa kushirikiana na taasisi ya Khidmatil Umma ya jijini Dar es Salaam ambayo imetoa misahafu hiyo ambayo pia itasambazwa katika nchi za Uganda na Burundi.
Kwa moyo wa dhati kabisa nawapongeza kwanza taasisi ya Khidmatil Umma ambayo kwa jitihada zake zimefanya mpaka tumepata fursa hii ya kuletewa misahafu hii, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wapewe Waislamu waweze kusoma. Lakini pia kwa kipekee niwashukuru sana maimamu na walimu wa madrasa ambao mumefika katika tukio hili.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee sana kwa kukubali wito wetu wa kuhudhuria kongamano na kushiriki nasi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ahadi ya kupokea mwaliko wetu na kisha na yeye kuahidi kuwaalika UMATA kuja kuzungumza nao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ndio. Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Ni jambo la heri.
Mm.
Viongozi wa dini pia ambapo wanaamua kuingia katika kusisitiza amani kuelekea uchaguzi mkuu, lakini ni jambo la heri sana kugawa vitabu hivyo.
Mm. Yep.
Hiyo vitabu huwa ni vitakatifu, Biblia pamoja na Qurani. Mtu anapokuwa nayo, kuna saa nyingine hata kama kuna mambo ambayo unataka kuyafanya ndio sio kidogo, unaweza kutafakari na ukarudi nyuma. Hizo zitaenda kutumika pia kuwasaidia hawa viongozi wengine kuhubiri amani katika nchi yetu.
Kabisa.
Ndio.
Tujiunge Dodoma.
Ndio, wenzetu kule Dodoma wako tayari.
Naona Dodoma wako tayari wakiwa na mgeni, na mada leo ni rushwa katika uchaguzi.
Naam. Na asubuhi hii
Watakuwa na mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Joseph Kasongwa Mwaswelo.
Kasongwa Mwaiswelo. Mwaiswelo. Watukuyu kabisa huyo. Naam. Ndugu zetu wa Dodoma, habari ya asubuhi na karibuni katika BARAGUMU Live.
Naam, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Asante sana ndugu zetu pale Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji wa Channel 10, karibu tena na tunaendelea na ngwe nyingine ya BARAGUMU Live ambapo leo tunaruka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Leonard Mwacha, mwenzangu ni Roda Simba na mgeni wetu wa leo ni Joseph Mwaiswelo. Huyu ni mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Roda, habari za asubuhi?
Asubuhi ni njema hapo Mwacha.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kumekucha.
Ah, kumekucha. Unaenda kwenye kampeni lakini kusikiliza.
Kama kawaida ndo msimu wenyewe huu.
Sera unazielewa.
Nasikiliza. Kuna moja nimeiona hiyo mtu kapiga vyama vitatu. Umeona ile picha? Yaani juu kingine, chini kavaa kingine, katikati kingine. Yaani hiyo ni kachanganya.
3 in 1. Na ukija kumuuliza atakwambia na maana yake. Na wengine ukimsikiza vizuri huenda ukamuelewa kabisa.
Ndio.
Ukashangaa unaingia kwenye mfumo. Yaani kuna sera zingine pia mpaka sasa hivi inabidi nijitafakari pia. Yeah.
Unadukua huku na huku.
Huku na huku afu nichanganye afu mwisho wa siku unajua nini cha kufanya.
Kabisa.
Leo tupo na mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU. Kwanza karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Majukumu tunaendelea vizuri tu.
Bila shaka hiki ndio kipindi ambacho mpo field niseme.
Ni kweli.
Na ni kipindi ambacho pia kina mshike mshike vya hapa na pale. Yaani lazima usikilize sana, uangalie sana, ufuatilie sana. Simaanishi kwamba huwa hampo macho, lakini kipindi hiki inaonekana kipindi ambacho sasa yani kulala kwa tabu, kuamka mapema.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Labda tuanze moja kwa moja kwenye masuala, tunazungumza masuala ya rushwa katika uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu ndio kipindi ambacho uchaguzi unakaribia, ndio kampeni zimeanza, kuna namna za hapa na pale ambapo pengine wananchi wanabidi waelewe kwamba kuna kitu takiwa kukifanya katika uchaguzi mkuu ili ufanye kitu fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukianzia kwenye engo kwanza, rushwa, neno lenyewe rushwa.
Ndio.
Sababu watu wengine tunajua rushwa labda ni mpaka utoe kitu.
Hujui rushwa ni nini, kumbe na wewe mwenyewe ushawahi kutoa.
Ulishapokea rushwa na haujui.
Haujui.
Umeona?
Ndio.
Tupate tafsiri kabisa kutoka kwenu.
Ya, asante sana.
Rushwa ni kitu gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu maana ametuamsha salama na hatimaye tunazungumza na Tanzania. Lakini pia ni kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU naomba kushukuru sana uongozi wa Channel 10 kwa kutupatia fursa hii ya kuzungumza na Tanzania. Ni fursa adhimu sana kwetu na ni tukio la kumshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru pia uongozi huo. Sasa ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana kwamba rushwa ni nini? Kweli ukisikia mtu rushwa, wakati mwingine unashindwa kuelewa kwamba sasa rushwa ni kitu gani. Kwa muktadha wa kipindi hiki cha uchaguzi nitazungumzia hivyo kwamba rushwa ni kitu chochote ambacho mtu A anampa mtu B ili kumshawishi aweze kutoa upendeleo kwa mtu A. Yaani huyu mtu B anakuwa na mamlaka fulani hivi ambayo A anayategemea ili apate upendeleo. Kwa mfano, wapiga kura sasa hivi ndio wenye mamlaka. Kwa mgombea anachukua kitu anampa mpiga kura ili amshawishi aweze kumpigia kura. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kuitafsiri rushwa. Yaani rushwa ni kitu chochote ambacho mtu anakitoa au kupokea kusudi upendeleo uweze kufanyika dhidi ya mtu aliyetoa. Sasa hii ni tafsiri mojawapo, lakini tafsiri nyingine ambayo pia ni maarufu sana ni kwamba rushwa ni matumizi mabaya ya madaraka, kwamba unatumia vibaya madaraka ulionayo ili kujinufaisha wewe, jamaa zako na familia yako. Sasa inakuwaje? Kwa mfano unayo mamlaka kipindi hiki cha uchaguzi sasa. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kupokea fomu sawa za mgombea, lakini unayatumia vibaya madaraka yale kumnufaisha mgombea mwingine, kwa maana ya kwamba huonyeshi dalili zipo tayari kupokea fomu ya B ili tu A aweze kupita bila kupingwa. Kwa hiyo unakuwa umetumia vibaya madaraka yako katika muktadha wa uchaguzi. Lakini pia katika muktadha huu wa uchaguzi pia tunasema kwamba rushwa ni uozo wa kimaadili, kwamba mtu ana kutokana na kwamba maadili yake yamekengeuka, Kwa hivyo mtu huyu huwa tunamuona kwamba ni mtu ambaye pia ni mla rushwa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho pia Tanzania waelewe, neno rushwa linatofautiana na neno hongo. Rushwa ni kitu kikubwa, yani hongo imo ndani ya rushwa. Hongo ndio hiyo niliokuwa naizungumzia kwamba unachukua kitu kumpa mtu mwingine. Lakini uliposema matumizi mabaya madaraka, hapo unazungumzia swala kubwa sana ambalo sasa liko kwenye rushwa. Na kwa Kiingereza rushwa hiyo inaitwa corruption. Kwa Kiingereza hongo inaitwa bribery. Kwa ndio maana nikasema kuna tofauti ya haya maneno haya. Ni vizuri Watanzania wakaelewa hizi zinazotokea sasa hivi za kwamba mgombea katoa, hizi zinaitwa hongo. Lakini kwa ujumla ile hongo ile inakuwa imewekwa ndani ya rushwa. Kwa rushwa ni kama mwavuli ulio na vitu ambavyo kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa gani, vyote vimo mle kutengeneza hicho kitu kinachoitwa rushwa. Ndio maana sasa mwisho wanasema ni maadili, utovu wa maadili, kukosekana kwa maadili kuna kufanya mtu ufanye jambo ambalo sio la kiuadilifu.
Mkurugenzi, tunafahamu sasa hivi nchi ipo katika kipindi cha uchaguzi.
Ndio.
Na tunapozungumzia rushwa kama TAKUKURU, ni maeneo gani hasa ambayo vitendo hivi vya rushwa yanapatikana?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Tuseme kwamba vitu vinavyotumika zaidi, kwa sababu maeneo ni la uchaguzi. Sasa ni vitu gani ambavyo vinatumika zaidi? Vitu ambavyo vinatumika zaidi wakati wa uchaguzi ni fedha. Fedha inachukua asilimia kubwa sana, yaani watu wanahonga hela, wanahonga hela kwamba mtu anampa fedha, na kwenye hili fedha hili wala msije mkadhani ni hela nyingi sana. Kuna watu wanahongwa shilingi 5,000, shilingi 2,000, unaona, 10,000. Yaani mtu akikuonga 100,000 basi ujue kwamba ni kiwango kikubwa. Na wanaangalia vitu gani? Hawa wanaotoa fedha hawa wanaangalia thamani ya mtu wakati wa kuhonga. Unaona? Yaani wanakuangalia kwamba wewe ni mtu wa thamani gani. Wakiona wewe mtu wa thamani ya shilingi 5,000 wanakupa 5,000. Wakiona wewe ni mtu wa thamani ya shilingi 30,000 wanakupa 30,000. Kwa hiyo wanaangalia hiyo thamani. Na ndio maana tunasema kwamba hizi hongo zinatweza utu wa mtu kwa sababu zinamfanya mtu awe na thamani ya hela hiyo. Kitu kingine ambacho wanakitumia ni vitu. Kwa mfano nguo, kuna watu wanatumia nguo, mnasikiaga vitenge, kanga, t-shirt.
Lakini hivi karibuni tumeona pia kumeanza kutumika kitu kinachoitwa mbolea. Mbolea. Hiki ni kipindi cha kilimo. Kwa hiyo pia wanatumia hizo mbolea na wamekuwa na ahadi za mbolea ruzuku tutakupatia, yani kwamba wananunua mbolea alafu wanawagawia watu. Tumeona pia hilo limeanza kutumika sana, lakini kwa kiwango kubwa ni fedha. Na kitu kingine ambacho wamekuwa wakitumia ni vyakula. Vyakula kwa mfano hata vinywaji. Ukienda pembezoni zaidi huko, wanatumia hata pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji na wanatumia na watu wanavipokea na mtu anabadilisha namna ya kufikiri.
Sasa mkurugenzi, Tuondoe kidogo kwenye utata.
Naam. Ndio.
Kila chama cha kisiasa kina mavazi yake, kina sare zake, kuna vitenge, kuna kofia, sheti.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwenye mikutano yao tunaona wamevaa, wana sare zao na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa ili mtu asije akasema hizi ni rushwa watu wanaovaa isieleweke kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa sababu wengine tunaona wanavaa hivyo vitu, wanachama wanavaa hivyo vitu, wanaenda kwenye kampeni na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Sasa
Viwe katika mlengo gani tusielewe kwamba hivi vimetolewa kama rushwa?
Okay. Ya, naelewa kwamba kuna sare za vyama, ndugu mtangazaji, kwamba chama fulani ni rangi fulani, chama fulani rangi fulani. Hatuzungumzii hizo sare. Tunazungumzia vitu ambavyo mgombea anaviandaa kwa ajili ya ushawishi. Kwa mfano, anaandaa t-shirt zake, sawa, ambazo pengine zina picha yake, sawa, alafu lakini zingine hazina picha, unaona, ila anawapatia wapiga kura, lakini wakati anawapatia anaongea maneno, msinisahau. Unaona? Yaani kile kitu anatoa kwa watu ili kiweze kushawishi wale watu wampatie kura. Sawa? Na kuna mahali fulani niliwahi kuulizwa, na hili niliseme wazi Watanzania walielewe. Niliwahi kuulizwa kwamba sasa inakuwaje mtu anayenipa t-shirt yenye picha yake? Mimi nikawaambia kwamba mtu akikupa t-shirt yenye picha yake mdai fidia. Kwa sababu gani? Unamtangaza bure kabisa, haiwezekani. Kwa sababu yale ni kama amekufanya bango vile, unaona? Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. Vile vitu ambavyo vinajenga ushawishi kwa ajili ya mtu kufanya nini? Kupigia kura. Lakini kuna kitu kingine ambacho nimekuwa nikikiona pia katika kipindi cha uchaguzi. Kuna watu ambao wanachukua mavazi kupitia katika chama chochote tu. Yaani mgombea wa Chadema atakuja, mgombea wa Chauma, mgombea wa CCM atampa yale mavazi. Sasa niliwahi kuulizwa pia hilo, nikasema kwamba kuna mtazamo ambao ni wa aina mbili. Kuna mtazamo ambao tunaweza tukafikiri kwamba yule mtu amechukua ili apate labda atoe kitu fulani hivi. Lakini kuna mtazamo mwingine ni kwamba kuna watu ambao wanachukua yale mavazi kama sehemu ya mavazi yake, sio kama sehemu ya hongo. Yaani yeye kwake akipata nani kitenge labda ambacho kimetoka labda ACT Wazalendo, yeye anakichukulia kama nguo ya kuvaa. Ya kuvaa. Sasa hawa watu ni tofauti na wale ambao anachukua kile kitu kama ushawishi wa kumpa kura mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo nadhani pia hii ni vema tukalifafanua kwa sababu isije ikaonekana kwamba
lazima viambatane na nia. Kwa nini nimepewa? Sababu wakati mwingine nasemaga kuna mahaba tunataka nivae ya mgombea fulani
au mwingine ni wanachama. Mgombea wangu ni A, atakiwa nivae.
Nimepewa ya rangi ya chama, ikienda kwenye kampeni inabidi nipendeze kama wenzangu, lakini sina nia kwamba ya ushawishi kwamba na hongo na rushwa na vitu vingine kama hivyo.
Ya, ni kweli unachosema kwamba kuna nia. Kuna nia. Lakini ni vizuri pia tuelewe, wakati tunazungumza rushwa tulisema kwamba mtu unampa ili uweze kupata upendeleo. Yaani kuna nia ya kupata kitu, si ndio? Lakini tuelewe kitu kimoja hapa kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia akili. Hii akili ina chumba kinachoitwa kumbukumbu. Sawa? Sasa kitu unachokipokea kinakuja kwenye kumbukumbu, baadaye utatoa fadhila. Umeona? Ndio maana tunazungumza habari ya kwamba hivi vitu wakati mwingine, wakati huo wa uchaguzi ni vema kujiepusha navyo kwa sababu vinajenga kumbukumbu. Utakapoona jina lako utasema da, jana alinipa mbege huyu. Kwa hiyo unatiki kwa sababu ya kile kitu ambacho ulipewa.
Okay.
Kwa ile kumbukumbu Tunatamani wakati wa uchaguzi tuachane mambo ya zawadi, tuachane mambo ya hongo, tuachane mambo ya nini, kwa sababu ya hiyo kumbukumbu utakuja ule utashi wako wa kumchagua mtu utapotezwa na hicho ulichokipokea.
Mkurugenzi, pengine hebu tuambie mpaka sasa ambapo mchakato huu unaendelea, TAKUKURU mmeweza kudhibiti vitendo hivi vya rushwa kwa kiasi gani?
Ndio. Ndio. Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Na Watanzania waelewe kwamba tunapozungumza habari ya udhibiti tunazungumzia kwamba sisi wote kama nchi tumefanikiwa kwa kiwango gani kudhibiti. Mimi nikiangalia hali inavyoendelea sasa hivi ni kwamba kama nchi tumefanikiwa kudhibiti vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi, kwa sababu malalamiko ni machache sana yanayotufikia, na kwa maana hiyo sisi tunaona kwamba kuna udhibiti mkubwa. Na udhibiti mkubwa umesababishwa na nini? Kwanza, vyombo vya habari vimekuwa na fursa nzuri sana ya kuelimisha Tanzania ubaya wa rushwa, kwa sababu kila tukio linapotokea vyombo vya habari vinaliweka wazi, na katika kuweka maoni tena kwamba hili jambo sio zuri, unaona. Kwa hii kitu imetusaidia sana, na pia tumejitahidi sana katika kutoa elimu kwa wananchi kwamba vitendo vya rushwa ni vibaya kwa sababu vitatuletea matatizo katika kuchagua, demokrasia yetu itaharibika. Kwa Tanzania sisi tunaamini kwamba wameweza kuelewa serikali kwa maana ya kwamba katika kupambana na rushwa, na tumekuwa na kauli mbiu ya TAKUKURU ambayo ikisema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sisi tunaamini kwamba Tanzania wanaanza kutimiza wajibu wao kukataa vitendo vya rushwa. Nadhani mliwahi kusikia kuna jimbo moja walirudisha hela. Hiyo inaonyesha kwamba watu wameanza kuona kwamba no, hiki kitu hakifai katika maisha yetu. Na ninavyoliangalia hili swala ni kwamba sio tu wakati wa uchaguzi, hili jambo litakataliwa katika kipindi chote tu, na wagombea wajiandae sana, kwa sababu ipo siku watakuja kudharauliwa kwa sababu ya kujifanya kutoa hela. Ndio.
Mwanzoni ulitamka neno pembezoni, ulitamka mpaka na pombe za kienyeji kwamba ni sehemu ambayo sio mjini.
Ndio. Ndio.
Hizo sehemu hizo ambazo pia kuna wagombea na kuna wapiga kura, ni kwa namna gani mnafika kule na kutoa elimu au mnatumia mbinu gani kuvumbua yale matendo ya kirushwa?
Ndio. Asante sana. Sisi tunao program moja inaitwa TAKUKURU Rafiki. Ile program huwa tunaenda vijijini kuzungumza nao katika kuibua kero, wanaibua kero alafu wanajadili, na mwenyekiti wa ile hicho kikao huwa anakuwa ni mheshimiwa diwani. Kwa ni watu wa huko huko wanazungumza. Hii ni program tusaidia sana katika kuwafanya Watanzania waamke kwamba kumbe rushwa ni kitu kibaya, inaharibu miradi yao. Na ndio maana kwenye uchaguzi huu wanaangalia maendeleo kwamba huyu hawezi kutufaa kwa sababu gani, ni mla rushwa. Lakini pia vyombo vya habari vinafikika sehemu zote. Hivi tunavyoongea hivi, naamini kabisa watu huko kijijini kwangu huko watu wanasikiliza kabisa kwamba kumbe kuna jambo baya katika uchaguzi kama rushwa. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari imekuwa, lakini pia tumekuwa na clubs za wapinga rushwa ambazo ni wanafunzi wako shule za msingi huko, nako tumekuwa tukizungumza nao na wamejitahidi sana katika kuendeleza hii elimu. Mnaonaga kwenye mbio za Mwenge mara nyingi sana yule mkimbiza mbio wa kitaifa anaongea na wale wanafunzi kujua uelewa wao kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Kwa ujumla wetu kama nchi tumekuwa katika mapambano hayo na tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri na rushwa imedhibitiwa kwa kweli.
Mkurugenzi, hebu tuambie sasa ni athari zipi jamii inapata pale inapomchagua kiongozi kwa rushwa? Yaani ametoa kitu chake, amepita, lakini alikuwa hastahili. Ni athari zipi kama jamii inaweza ikapata?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Sasa hapa tueleze uchaguzi ni kitu gani? Uchaguzi ni kitu gani? Ili tuone kwamba je, madhara yanakwendaje. Uchaguzi ni fursa ambayo jamii inapata. Kwa mfano labda tuchukulie kwamba sisi hapa ni kijiji kinaitwa Mwenda Pole hapa. Tunakaa hapa sisi kama tulivyo hapa, tunaanza kujadiliana kwamba tuna tatizo gani kwenye eneo letu. Tukigundua kwamba tatizo tulionao ni maji, tunaanza kujiuliza tutapata, tunaanza kusema tuchimbe kisima. Je, tuna uwezo wa kuchimba kisima? Tuchangishane. Sasa tukishakubaliana kuchangishana, ndipo tunapomchagua kiongozi wa kufikia lile lengo, si ndio? Kwa hiyo uongozi na ni uchaguzi ni kwa ajili ya kuchagua kiongozi anayekwenda kusimamia lengo tulilokubaliana. Sasa kama nchi ni kwamba ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo kuu la serikali ni maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo ina maana kwamba lengo kuu la uchaguzi huu ni kumpata mtu atakayetufikisha kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi sasa, lazima tuchague kiongozi ambaye atatupeleka kwenye maendeleo tunayoyataka. Yaani hata ukisoma ile dira ya 2050 inazungumza hivyo hivyo kwamba tunataka nchi ambayo ina maendeleo jumuishi na endelevu yaliyo bora. Sasa tunamtafuta kiongozi atakayetufikisha huko. Sasa Kwa bahati mbaya sana rushwa ni adui wa maendeleo. Umeona? Kwa hiyo maana rushwa tukiendekeza hatufiki kule tunakokwenda, na kama hatutafika maanake tutarudi nyuma. Kwa hiyo madhara makubwa kabisa ya rushwa kwenye uchaguzi ni kupata viongozi ambao hawataendana na malengo tuliyoyakusudia, na lengo tulilokusudia ni maendeleo ya Tanzania. Kwa mwisho wa siku utapata viongozi ambao wataturudisha nyuma na kuwa maskini. Kwa hiyo ndio makubwa ya rushwa wakati wa uchaguzi.
Kwa sababu umesema tuchukue mfano hichi kijiji cha Mwendapole, na wewe ndio mwenyekiti wa kijiji sasa.
Ndio.
Diwani tutamtafuta, diwani atakuwa kulinge moja.
Ninatamani kufahamu kitu kimoja.
Ndio, karibu.
Mara nyingi Roda tumekuwa tunasikia wanaotoa rushwa wanachukulia hatua.
Ndio.
Yaani hili limezoeleka katika akili zetu.
Ndio.
Wale sasa wanaopokea hizi rushwa hizi.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ambayo pia mnawachukulia hatua sawa sana ambao wanatoa.
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji na Watanzania, ni kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wanatenda kosa la jinai na wote wanachukuliwa hatua kama inavyotakiwa. Tofauti inajitokeza hivi, kwa mfano A amemwomba B, alafu B hakutoa, akaenda kutoa taarifa TAKUKURU kwa mfano, au polisi au kwa kiongozi yeyote. Huyu B anageuka kutokuwa tena mkosaji, bali anakuwa shahidi wa jamhuri dhidi ya yule aliyekuwa anatoa. Ndivyo inavyobadilika. Lakini kama watakubaliana wote, huyu akachukua na yule akatoa akafanya nini, wote wanakuwa wametenda kosa. Lakini pale ambapo unajitoa katika ile kosa ili uwe shahidi wa kuthibitisha kwamba fulani ametenda kosa, hapo ndipo unapoondoka kwenye ile minyororo ya kuwa katika utendaji wa kosa. Kwa wote watoaji na mpokeaji wote wanakuwa wametenda kosa katika mazingira hayo niliyoyaeleza.
Mkurugenzi, hebu tuambie katika kipindi hiki kuna wananchi ambao wamejitokeza kuja kutoa taarifa, bwana, kuna kitendo cha rushwa kinaendelea katika kata hii, katika uchaguzi huu.
Karibu. Ndio.
Ni kwa kiasi gani wananchi wameweza kujitokeza?
Ya, hili jambo tena niongee kwa utaratibu kidogo ili eleweke. Ni kweli kabisa kwamba wapo Watanzania ambao wamekuwa wakitoa taarifa za kwamba mtu fulani anatenda kosa la rushwa na wanakuja kweli kutoa taarifa. Wakati wa uchaguzi kuna, si tuite changamoto, kuna changamoto moja inajitokeza sana kwamba baada ya yule mtu kutoa taarifa huwa hataki tena kushirikiana na taasisi katika kutoa ushahidi zaidi ya hapo. Yaani ni kama vile anapoteza ujasiri. Sasa hatuelewi kwa nini, lakini katika utafiti wetu tumekuja kugundua kwamba wakati wa uchaguzi mtoa hongo na mpokea hongo ni marafiki. Yani wao ni marafiki, hakuna yani ambaye ananungunika kwamba labda nimepewa au nini. Yani kwa mfano mtu akitoka na 10,000 kwenda kumuonga yule mwingine 10,000, anaifurahia ile 10,000, kwa hiyo hanunguniki. Yani haimuumizi. Ni tofauti na mtu ambaye ameenda kwa mfano labda hospitali akadaiwa hela, ananungunika kwa sababu mgonjwa wake anatakiwa atibiwe, si ndio? Lakini hawa kwenye uchaguzi wote wana furaha. Sasa wakiwa na furaha, kuna kitu kimoja tunasema kwamba hakuna mwathirika au victim. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusema kwamba nilitoa hili kwa sababu hivi au nilipokea kwa sababu hivi. Wote wanaanza kutunga hadithi nyingine. Kwa mfano anaweza kusema kwamba ni pesa ya vikoba, umeona? Lakini sasa hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawajawa na ujasiri mkubwa wa kuona kwamba rushwa ni mbaya na wawe tayari kutoa ushahidi pale wanapohitajika.
Aha. Au hakuna namna mtu anaweza akafichwa, yani ikachukuliwa kama siri, ameshakuja kutoa taarifa, lakini sasa kama nyinyi TAKUKURU mnatakiwa mfuatilie ili mpate taarifa ambazo ni sahihi. Huenda anaogopa kwamba nimeshakuja kutoa taarifa, mwacha, unafahamu, nimekuja kutoa taarifa alafu yule mtu ni rafiki yangu sana, ila nimekerwa na kile anachokifanya, niende nikatoe taarifa. Hakuna namna TAKUKURU mnaweza tunasemaje kumficha?
Hao vijana labda wanasema wanamwibia loncha, wanakupa tips kwamba bana kuna kitu fulani mahali fulani, afu wanakaa pembeni, hataki kushirikishwa kwa namna moja nyingine.
Yani shakupa mimi connection tayari.
Kazi yake ni kutoa taarifa kwamba afu anawachenye kazi yenu.
Basi.
Okay. Kwanza kabisa ni vizuri Watanzania wajue kwamba nchi ina sheria ya kumlinda mtoa taarifa na shahidi ambayo ilitungwa mwaka 2015. Lakini pia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 52 pia kinamlinda mtoa taarifa. Lakini sisi ambacho tunasisitiza sana ni kwamba mtoa taarifa ajilinde pia yeye mwenyewe, kwamba akishatoa taarifa asiitangaze hiyo taarifa yake kwa mtu yeyote kwamba ametoa taarifa. Lakini kingine ni kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inawalinda sana watoa taarifa. Ndio maana husikii kwamba labda hii taarifa tulipokea kwa fulani au haiwezi kusikia.
Tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa sababu tunaamini kwamba sisi mtaji mkubwa wa utendaji kazi wetu ni taarifa inayotoka kwa mleta taarifa. Kwa hiyo hatuwezi tukatoa ya mtu aliyetupa taarifa. Na ili Watanzania wajue na wawe na imani kabisa kwamba ukileta taarifa TAKUKURU wewe mwenyewe utalindwa, lakini na taarifa yako italindwa. Pia hivi karibuni imetungwa sheria ambapo hata kwenda mahakamani unaweza usiende mahakamani ukafichwa bado kama shahidi. Kwa hiyo Watanzania wawe na ujasiri wa kutoa taarifa, lakini muhimu sana sio kutoa taarifa ila kutoa ushahidi pale unapohitajika kutoa ushahidi, kwa sababu mahakamani lazima ukathibitishe kosa kupitia ushahidi. Hatuthibitishi kosa kwa sababu tu ya tuhuma, hapana. Ukishaleta taarifa tunaanza kuichakata kutafuta ushahidi wa kuthibitisha tuhuma uliotupatia. Sasa ule ushahidi ambao tutakuwa tumeupata, basi uwe tayari kwenda kuuzungumzia mahakamani ili sheria iweze kufanyiwa kazi na hatimaye yule mtu aweze kufungwa kama atakuwa amethibitika hivyo. Yeah.
Sasa tuna polisi.
Naam.
Yeye ni mkamataji.
Ndio.
Tuna mahakama.
Ndio.
Na labda anatoa hukumu.
Ndio.
Natamani kufahamu TAKUKURU yeye anaishia wapi? Nafahamu kwamba TAKUKURU sio kama ana uwezo kukamata, kupeleka mahakamani na vitu vingine.
Ndio.
Yeye mamlaka yake inaishia wapi na anamwachia nani?
Okay. Vizuri sana. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inaipa taasisi ya kuzuia mamlaka makubwa sana kupekua, kukamata, mambo sana. Kwa hiyo na kushitaki tukipata kibali kutoka kwa DPP. Kwa hiyo jukumu la TAKUKURU ni kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi na tunakamata watu. Nadhani mmewahi kusikia kwamba TAKUKURU yamkamata mtu fulani. Tunao mamlaka ya kukamata, tunao mamlaka ya kuchunguza, lakini pia DPP huwa anatupa mamlaka ya kwenda mahakamani kushtaki. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kosa moja tu ambalo hatupati kibali cha DPP. DPP ni mkurugenzi wa mashtaka wa taifa. Kwa hiyo ndiye anayetupa mamlaka ya kwenda mahakamani kasoro kifungu kimoja cha 15, lakini vifungu vyote vilivyoainishwa kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa lazima tupate kibali cha DPP kwenda mahakamani. Nini maana yake? Ni kwamba tukishakusanya ushahidi sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa lazima tuupeleke ushahidi kwa DPP akaupime kama unafaa kwenda mahakamani. Kuna wakati fulani unaulizwa nani anawachunguza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mnasikiaga hiyo? Sasa sisi tukishakamilisha uchunguzi tunapeleka kwa DPP. DPP ndiye anayeona kazi yetu kama imefanyika vizuri au vibaya. Kama haijafanyika vizuri anaturudishia kwamba kuna eneo hili bado haijakaa vizuri, tunarudia. Lakini kama kilitoa kibali cha kwenda mahakamani kuwashtaki wale ambao tulikuwa tunawachunguza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa ndivyo tulivyo.
Mkurugenzi, katika kipindi hiki cha uchaguzi kuna rushwa pia kwa njia ya kificho. TAKUKURU mna teknolojia za kisasa kuweza kugundua au mnafanyaje ili kujua?
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu mwingine mwacha anaweza akatoa na mtu yeyote asifahamu.
Ya, ni kweli siku hizi kuna teknolojia sana. Kwa mfano sasa hivi dadangu Roda hapa unaweza ukawekwa kichwa cha mtu mwingine.
Ndio.
Ikaonekana anayeongea ni mwingine na anayeongea. Ni mambo ambayo yapo na tunaona hata sisi kwenye mitandao utakuta kuna tuhuma nyingi sana zinazungumzwa. Lakini tunakuwa waangalifu sana kwa sababu ya teknolojia ilivyo. Kwa ili kuepukana na hilo, sisi tunao maabara ya kisasa kabisa ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutambua na kupata ushahidi wa jambo lolote linalohusiana katika teknolojia. Na sasa hivi tumeweka kwenye kanda, tunazo ofisi kwenye maabara kwenye kanda sasa hivi tumeweka. Kwa na kwa hili kwa kweli tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiwezesha TAKUKURU kuwa na maabara hiyo. Sisi hata ukifuta message zako kwenye simu zako, sisi tuna uwezo wa kuzipata hizo message zako. Kwa hiyo ni tunayo teknolojia ya kiwango cha juu sana katika swala hili. Na sasa hivi tunakwenda mbali zaidi mpaka kwenye haya mambo ya ufisadi wa hizi kuficha ficha fedha kwenye cryptocurrency na nini. Kote huko sisi tunafanikiwa kupata ushahidi. Kwa upande wa TEHAMA hatuna tatizo lolote, na Watanzania waendelee kutuletea taarifa. Sisi tuna uwezo wa kuzipata hizo taarifa katika mifumo hiyo ya TEHAMA.
Na pengine kuna umemtaja DPP, Umemtaja watu wengine.
Ndio.
Kuna watu wengine au wadau wengine ambao mnashirikiana nao kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba sasa hili swala la rushwa linaisha nchini?
Ya, kwa mfano, kwa sababu tuko kwenye muktadha wa uchaguzi, katika watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao sana ni viongozi wa vyama vya siasa.
Yes.
Katika kipindi cha mwaka wa uchaguzi huwa tunakutana nao mara kwa mara. Mwaka huu tumekutana nao nadhani kama sio mara tatu hivi. Na lengo ni nini tunapokutana na hivi vyama vya siasa? Tukumbuke kwamba kwa mujibu wa katiba sisi hatuna mgombea huru. Wagombea wote wanapitia kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo tunazungumza nao ili Wasimamie vizuri zile yale, kuna kanuni za maadili za vyama zile, wasimamie vizuri zile kanuni za maadili ili tuweze kuwapata wagombea walio safi, kwa sababu Watanzania hatuna kingine zaidi ya wagombea wanatoka kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo vyama vya siasa tumekuwa tukishirikiana nao sana, lakini pia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tumeshirikiana nao sana, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia tumekuwa na ushirikiano mzuri na vyombo vya habari ili viendelee kufichua taarifa zote ambazo wanaziona za vitendo vya rushwa. Lakini kama nilivyosema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu letu wote, basi hata wananchi tumekuwa tukiwahamasisha sana ili wakatae vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi na wakati wowote. Lakini tunaposisitiza wakati wa uchaguzi, kama nilivyosema, ni kipindi muhimu sana cha kupata viongozi watakaotupeleka kwenye maendeleo. Tukikosea tu wakati wa uchaguzi, ujue ni maumivu ya miaka 5, kwa sababu mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu ni miaka 5. Kwa hiyo tukikosea mwaka huu 2025 tukachagua viongozi wa hovyo wapenda rushwa, basi ujue kwamba tutakuja kupata shida sana mpaka mwaka 2030. Ndio maana tunatafuta sana uwezekano wa Tanzania wachague viongozi walio bora. Na katika eneo hili tunatamani sana Watanzania wasome zaidi ilani za vyama vya siasa kuliko zile ahadi za kwenye majukwaa zile. Wasome ilani za vyama vya siasa wajue kabisa kwamba je, hivi vyama vimetengeneza ilani kuelekea katika dira yetu ya 2050 ili tuchague maendeleo. Mara nyingi mimi wanasema kwenye uchaguzi kuna machaguo mawili tu, ama unachagua maskini au unachagua maendeleo. Sasa sio Tanzania tuchague maendeleo kwa kuchagua viongozi walio bora. Kwa hiyo tunashirikiana na Tanzania kwa ujumla wao kuhakikisha kwamba tunapata viongozi walio bora. Pia tunashirikiana na jeshi la polisi na mahakama na kila taasisi ambayo tunaona. Juzi juzi hapa mwezi wa 5 tulikutana na taasisi za serikali zinazosimamia mambo ya uchaguzi. Tulizungumza nao, tulijadiliana nao. Kimsingi ndio maana unaona malalamiko mwaka huu yamepungua sana, kwa sababu serikali imeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika katika uhuru na haki.
Mkurugenzi, pengine unaweza ukatupa takwimu kwa mwaka huu tangu mchakato huu uanze wa uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Ni watu wangapi ambao wameweza kukamatwa wakitoa rushwa?
Ndio.
Lakini na kama wamekamatwa, taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa mmechukua hatua gani?
Ndio. Ndio.
Wanapewa adhabu hawa?
Sawa sawa kabisa. Kwanza kabisa tulizungumza vizuri hili jambo ili uelewe Tanzania. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaichukulia rushwa kama jinai. Ni jinai, yani rushwa ni jinai. Na unapozungumza habari ya jinai ni kwamba unapoenda mahakamani lazima uthibitishe pasipo shaka. Yani ushahidi wako usiwe na mashaka yoyote. Sasa kama nilivyosema kwamba kwenye uchaguzi huwa kuna changamoto ya upatikanaji wa ushahidi. Kwa hiyo tumekuwa na shida hiyo ya kupata ushahidi wa kuthibitisha kosa pasipo shaka. Sasa tunafanyaje? Ndio maana niliwaambia tunakutana na vyama vya siasa kuwaeleza majukumu na wajibu wao. Sasa tunachokifanya pale tunapokuwa tumekosa ushahidi wa kwenda nao mahakamani, tukishakamilisha ule ushahidi tunapeleka kwenye mamlaka za nidhamu, na mamlaka za nidhamu za wagombea huwa ni makatibu wakuu wa vyama vya siasa. Sasa wale tukishawakabidhi ile taarifa wanachukua hatua, na mojawapo ya hatua wanazochukua ondoa katika kugombea. Sawa? Kwa hiyo mnaposikiaga watu wamekatwa, wamefanya nini, mojawapo ni kwa sababu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imepeleka kwenye mamlaka za nidhamu kwamba huyu hafai kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya, na hili jambo linafanyika kwa ushirikiano mkubwa sana na kwa kuaminiana kwa kiwango cha juu sana. Vyama vya siasa vimekuwa vikichukua hatua na huwa wanachukua hatua kweli. Nadhani mnasikiaga kwamba watu wamekatwa. Sio kwamba huwa mnafikiri kwamba ni kawaida kawaida tu, hapana.
Wajumbe tu.
Hapana, hapana, hapana. Anaweza kawa ameongoza lakini bado akasifanikiwe, si ndio? Kwa mambo hayo yanatokea hivyo. Lakini kingine ambacho kinasumbua kwenye uchaguzi kama nilivyosema, yani unaweza ukapokea ukatoa taarifa leo lakini kesho akabadilika yule mtoa taarifa. Yani kabisa kabisa akawa ni mtu tofauti. Sasa huwezi kusema kwamba alinidanganya jana, alifanya nini. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwamba aendelee kuwa na ujasiri. Inawezekana pengine Amekutana na mtu huko labda sijui, au kakutana na mtu tena huko naye kamsalimia sijui, unaona.
Ametishwa.
Lakini kama nilivyosema ni kwamba kwenye uchaguzi kuna changamoto kubwa sana ya kwamba watoaji na wapokeaji ni marafiki, unaona. Sasa kuna kitu kimoja wa Tanzania pia kwenye rushwa hizi kuna pande mbili, wanaotoa na wanaopokea. Wakati wa uchaguzi huu ukiangalia sana wakati wa uchaguzi inaonekana kama vile wapiga kura wao ndio wanahitaji zaidi hongo, yani ile unatuachaje, mwaka wa mavuno ni kipindi cha mtaji, unaona. Kwa ndio maana tunaelimisha sana wale wanaopokea ili waache. Wakiacha wale, hawa watoaji hawatatoa kwa sababu hawatampata mtu wa kutoa. Kwa kuna maeneo mawili ni vizuri tukishirikiana sana kuelimisha Watanzania wakaelewa kwamba uchaguzi huu tunakwenda vizuri, lakini 2030 tusiwe kabisa na mambo ya rushwa.
Okay.
Yeah.
Kitu au neno zawadi ni rushwa.
Naam.
Zawadi hasa katika kipindi hiki.
Afadhali tulivyosema kwamba sasa katika kipindi hiki zawadi kama zawadi au takrima haijawahi kuwa tatizo katika jamii kwa sababu ni zawadi, ni vitu ambavyo vimezoeleka. Lakini zawadi ina changamoto kama ni hapo awali kwamba inatengeneza kumbukumbu. Yaani wewe mwacha mtu aliyekupa zawadi mwaka juzi, mwaka jana, unaweza ukamkumbuka mpaka leo, si ndio?
Si zawadi ni
Sasa zawadi inatengeneza kumbukumbu. Ndio maana katika kipindi hiki cha uchaguzi tunasema hamna takrima wala zawadi. Sawa? Hamna cha takrima wala cha zawadi, kutoa au kupokea. Sawa? Kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho tunatakiwa tukae kama taifa kwa utulivu ili tuweze kupata viongozi walio bora.
okay. Roda, nataka kufahamu kitu kimoja. Wakati anazungumza masuala ya ushahidi pale, kukosekana vitu vingi kama hivyo, kuna namna mtu anaweza kutunza, unajua ushahidi lazima utunzwe pia
Ndio.
Ndio.
ili uje uwe valid, uje uwe na mashiko wakati wa mashtaka na vitu vingine kama hivyo. Kuna namna mtu anaweza akatunza ushahidi ili aje auwasilishe, wanasema sio red handed au kitu kama hicho.
Sasa sijaelewa kutunza kivipi, kwa sababu ni lazima awasiliane na taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa, alafu taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa na yeye ndio watunze kwa pamoja, kwa sababu unapompeleka shahidi mahakamani lazima ujue anaenda kuzungumzia nini. Yaani si swala la yeye kuwa na ushahidi kwamba atakuja tu mahakamani na kusema, hapana.
Ndio.
Lazima taasisi au mwendesha mashtaka ajue kwamba shahidi anayekuja atazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo yeye alete ushahidi.
Lakini nacho mnachomaanisha kama ni vitenge, kama ni pesa, kama ni
Kwa mfano kitu gani? Okay, vile
Tayari anacho mkononi.
nafaka, unavileta pale.
okay. Vile vitu vinakuja kwenye taasisi, sawa, ndio tutatunza vile vielelezo au ushahidi, alafu yeye atakuja kuvielezea mahakamani. Ndio.
Maana kukaa navyo Roda mtihani.
Mkurugenzi, ndio, yani
Hiyo ndio
Ukae na sukari kilo 5.
kuvitunza.
kukaa na sukari
Na
Kuviweka
kilo 5 hapana, anavileta tunavitunza, sawa, na vikitunzwa sasa atakapofikisha mahakamani, kwa hiyo yeye ndiye aenda kuvielezea sasa kwamba hiki ni kweli ni kitenge alichopewa na alipewa na fulani.
baridi hii. Okay. Okay, sawa.
Mkurugenzi, naona na muda wetu.
Lakini sio tu na fulani, na kwa sababu gani, kwamba ili nimpigie kura, kwa sababu ndio nia ambayo inathibitisha zaidi.
Sawa, mkurugenzi, naona na muda wetu unakwenda kweli kweli. Tumezungumzia masuala ya elimu na wewe ni mkurugenzi wa elimu kwa umma.
Ndio.
Elimu hii kipindi hiki ambapo mchakato huu wa uchaguzi unaendelea, mnaendelea kuitoa katika maeneo gani na ni watu gani hasa wanafikiwa? Maana maeneo ni makubwa, tunazungumzia mathalan vijijini, watu elimu hii wanaipata.
Ya, wanaipata sana tu, na kupitia vyombo vya habari imekuwa msaada mkubwa sana. Mwaka juzi ulifanyika utafiti mdogo kuonyesha kwamba je, Watanzania wangapi ambao wanaipata. Asilimia 84.6 walisema kwamba wanaipata elimu hii. Kwa hiyo vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa, lakini wananchi wa kawaida wamekuwa wakielimishana, akipokea taarifa kama saizi kwa mfano hivi tunavyozungumza, naamini kwamba wanaosikiliza wataenda kuambia na wenzao. Kwa hiyo hii yote imekuwa ikizungumza, lakini muhimu sana ni kwamba rushwa ni mbaya.
Okay.
Rushwa ni adui wa maendeleo. Yaani hiyo ni ujumbe ambao watu waondoke nao kwa kweli. Rushwa ni adui wa maendeleo yetu, na wakati wa uchaguzi tunachagua kiongozi atakayetuongoza katika kufikia maendeleo tunayoyatarajia.
Mwacha, kuna kitu tulikizungumza hapo awali kwamba mtu anaweza akakupa kitu ila usijue kwamba hii ndio rushwa yenyewe au kwa mfano kama kipindi hiki cha kampeni,
Ndio. Ndio.
Au msaada umepewa hapo.
mfano mtu kaenda pale ni mwandishi, kafika pale kafanya shughuli zake vizuri, mtu akamuona huyu bwana, huyu naweza nikampa kitu kidogo.
Ndio.
Hiyo tunaita ni rushwa au tunahitaji kwenye kundi gani tunaiweka?
Ndio.
Usiseme tu akanionea huruma akanipa hata nauli.
Yaani kakupa zawadi, si ndio? Kwamba amekupa
Bwana Mwacha umeripoti vizuri.
Kimsingi tuelewe hivi, kitu chochote anachokupa mtu lazima uangalie nia ya huyo mtu kukupa ni nini.
Tafakari.
Yaani hiyo lazima ulitafakari, na kama una uwezo wa kuzuia ile nia yake itakuwa bora zaidi, lakini kama una uwezo rudisha.
Au uliza.
Kwamba bado unanipa kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu wewe umetoka huko Channel 10 umekuja kufanya kazi. Uongozi wa Channel 10 umekupa kazi kwamba uje kufanya kazi na unakulipa. Sasa mtu mwingine akikulipa kwa nia ipi? Lazima ile nia uitafakari sana yani.
Naomba mfano uishie hapo. Sasa hivi tuna teknolojia kama alivyosema Roda. Mwisho tunaelekea muda wetu umetupa mkono. Mitandao ya kijamii sasa hivi inatumika kwa ukaribu na kwa wingi sana.
Ndio.
Kuna namna hizi ajenda za kirushwa zikapenyeshwa kule?
Ya zinapenyezwa. Sisi tunao online TV inaitwa TAKUKURU TV, tumekuwa tukiitumia. Lakini mimi naona kwenye mitandao mambo yanazungumza vizuri sana. Na Tanzania wanajadili sana mambo haya ya rushwa kwenye mitandao. Kwa ni jambo jema.
Mna engage na wananchi
sana tu, sana tu, sana.
Mkurugenzi, muda wetu umekwisha. Ni upi ujumbe wako sasa kwa Watanzania hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Ya ujumbe, wito wangu mimi ni kwamba kuzuia rushwa wakati wa uchaguzi ni jukumu langu mimi na lako wewe msikilizaji, na tutimize wajibu wetu ili tupate viongozi walio bora wa maendeleo. Tukumbuke kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni mpaka 2030. Tukichagua viongozi wa rushwa tutapata maumivu mpaka 2030.
Mtazamaji wa Channel 10, mpaka kufikia hapa sisi tunakuwa tuna la ziada hapa Dodoma. Tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Bwana Joseph Mwaiswelo, ambaye tumezungumza naye kwa zaidi ya dakika 45. Nilikuwa na mwenzangu Leonard Mwacha, mimi ni Roda Simba. Narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari.